Fuatilia nyimbo za Marioo kisha fikiria ni ngoma gani ambayo ametoa ikawa haijahiti. Almost ngoma zake nyingi zimefanya poa sana katika industry ya muziki hapa Bongo. Pia taani, kitaa, kwenye redio, kwenye media mbalimbali zimekuwa zikifanya vizuri, zikitumika baa popote pale, huku zikiwaburudisha watu. Na zimewarusha sana watu wengi, wamefurahi sana kwenye masherehe tofauti na watu wameenjoy sana. Kuna ngoma ambazo Marioo ameshirikisha wasanii zimehiti sana, na kuna songi ambazo Marioo ameshirikishwa nazo pia zimeenda sana. Na ngoma kama Nakuja, mfano ile Nakuja ya Tommy Flavour, inawezekana kuwa ni ngoma moja kati ya ngoma kali kwa upande wake kwa mwaka 2023, na hii ni kutokana na nyimbo yake hiyo. Pia tukijaribu kucheki, kuna nyimbo kama Meli, Mel Me zimebeba tuzo nyingi sana East Africa, ila ni kupitia Marioo pia, kwa sababu yeye alifanya unyama mle ndani katika nyimbo nyingi, na pia amefanikisha kuwakuza baadhi ya wasanii, kuwapandisha katika maeneo ambayo walikuwa hawajawa katika level zake, kwa sababu amejitahidi sana. Pia nyimbo zake zimepigwa sana katika maeneo mengi. Ni mtazamo tu, na wewe kama una maoni yako pia unaweza kuachia hapo komenti. Ni kwamba inabidi vigezo vyote viangaliwe ili kusudi Marioo aweze kuwa msanii bora wa mwaka 2023 kwa tuzo za Bongo hapa. Basi tusubirie tuzo zitakapojiri, lakini kwa upande wangu inabidi waliangalie hili kwa sababu kafanya makubwa sana katika industry ya muziki hapa Bongo, katika wasanii waliofuatiliwa sana kwa mwaka 2023.